Tutaingia katika mlango mwingine baada ya kumaliza mlango uliokuwa ukizungumzia masala ya swala zinazokuwa au nyakati zinazokuwa zimeharamishwa kuswali ndani yake. Anasema mlango wa leo, faslun wa salatu aljamaati sunnatun muakkada wa ala alma'mumi an yanwiya al-ihtimama duna al-imam. Leo anazungumzia mlango wa salatu aljamaa, kama tulivyogusia kwamba salatul jamaa ni ibada bora miongoni mwa ibada ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika kutueleza fadla na ubora na utukufu wa salatul jamaa, anatuambia kwamba salatul jamaati afdalu min salati al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Swala ya jamaa ina fadla na ina utukufu na ina daraja kubwa mara 27 kuliko swala ya mtu mmoja. Na tunapoambiwa kwamba swala ya jamaa ni bora mara 27 kuliko swala ya mtu mmoja, usione kwamba ukija ukiswali peke yako mara 27 utakuwa umepata fadla za jamaa ambazo kwamba ni 27. La, mambo hayako namna hiyo, bali hizi ni fadla ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kule kuswaliwa jamaa, wala hakuziweka kwamba eti ukiswali mara moja ni fadla moja, ukiswali mara 27 ni fadla 27. Sio mambo au sivyo mambo yalivyo. Unaposwali swala ya jamaa, na tatakawanu aljamaa min ithnaini ila ma fawq, wanazuoni wanasema kwamba swala ya jamaa hutabiriwa kuanzia kwa watu wawili, ambapo katika wanazuoni wa lugha wanapotuambia kwamba aljamu ma huwa aqallu aljam'i, baadhi yao wanasema kwamba aqallu aljam'i ithnani, na baadhi yao wanasema la yatakawanu aljam'u min ithnaini bal aljam'u min thalatha fama fawq. Lakini ala ayati hal, wanazuoni wa fiqh na sheria ya Kiislamu wanatueleza kwamba tatakawanu aljamaa min ithnaini, jamaa inafungika kwa watu wawili. Kwa hiyo unapokuwa umechelewa mathalan swala ya faradhi msikitini, ukija jamaa ishaswaliwa, ukija imamu ashakisha salamu, badala ya kufunga swala uswali peke yako, fanya bidii upate mwenzako ambaye atakupa jamaa, kama ilivyokuja katika hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mara moja aliingia sahaba ambaye alikuwa amechelewa, swala ya jamaa imemalizika. Alipoingia kabla hajaanza swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawauliza masahaba waliokuwa washaswali, man yatasaddaqu li sahibina, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Aliuliza kwamba ni nani atakayempa sadaka ndugu yetu, ni nani atakayetoa sadaka kumpatia ndugu yetu. Sadaka aliyokuwa akikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni kwamba mmoja katika walioko msikitini asimame ampe yule mwenzake jamaa, badala ya kwamba aswali swala ya munfarid akiwa peke yake, mmoja asimame liyatasaddaqa alayhi, ampe sadaka ambayo sadaka yenyewe ni kumpa jamaa. Vile vile hadithi hii, kabla hajaendelea sana, inatupa mwongozo kupitia kwa baadhi ya afham ambazo kwamba ziko kwa baadhi ya ndugu zetu wanaosema kwamba baada ya jamaa ya imamu kumalizika msikitini ni haramu, hakuna tena kuswaliwa jamaa nyingine. Hizi ni afhamu ambazo kwamba ziko kwa baadhi ya Waislamu, ambazo mara nyingi ukienda katika baadhi ya misikiti ukitaka kuswali jamaa, jamaa ashaanza kuswali swala mbele yako, ukimgusa uswali na yeye yuwavunja swala haswa. Mbona umevunja swala? Anakwambia la, jamaa ishamalizika, wabitali hakuna tena jamaa nyingine. Kwa nini ya Sheikh? Mwanachuoni fulani amesema, Sheikh fulani amesema, ustadhi fulani amesema. Hizi ni afham batila na hizi ni afkar ambazo kwamba zimevunjwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hii aliyowaambia masahaba, man yatasaddaq li akhina au man yatasaddaq li sahibina. Kwa hiyo yote haya ni kumaanisha kwamba swala ya jamaa ni wakati wowote, ama jamaa haiharibiki kwamba jamaa ya imamu imemalizika basi wengine wanaokuja wasiswali jamaa. La, jamaa ni wakati wowote, bali imeletwa katika mlango wa jamaa, utakuta inasema kwamba ni sunna kufanya iada.
Swala ya fardhi, ukimaliza kuswali ile ambayo kwamba ni fardhi ya kwanza, kufanya iada, kuirejelea ile swala ni sunna. Wala takunu al-i'ada illa bijamaa, ambapo iada yenyewe kurudia swala haiwezekani wala haifanyiki isipokuwa kwa jamaa. Kisha inakuwaje jamaa ya pili haifai kuswaliwa? Hizi ni afham na hizi ni afkar ambazo kwamba ni batila, afkar aksia za kinyume na Uislamu. Jamaa ni wakati wowote, ikiwa imamu amemaliza na wewe umekuja, wafaa kuswali jamaa, na ikiwa amekuja ndugu yako na wewe ushaswali jamaa, akija ni sunna kumpa jamaa uswali tena wewe, na wewe utanuia iada ama utanuia qada. Akija mwingine ni sunna kumfanyia tena, ukija mwingine ni sunna kumfanyia tena, wa hakadha, kwa sababu swala ya jamaa ni swala bora na ni ibada ambayo kwamba ina fadhila kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idhan salatu aljamaati afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Hukmu salatu aljamaa ni nini? Hukmu ya salatu aljamaa, wanazuoni wametuambia hukmu salatu aljamaa huwa fardhu kifaya. Hukmu ya salatu aljamaa ni faradhi ambayo ni ya kutoshelezeana, ndio inaitwa fardhu kifaya katika sheria ya Kiislamu. Fama huwa alfardhu alkifai? Tumewahi kutaja mara kadhaa katika darasa zetu. Fardhu kifaya maana yake ni huwa kullu muhimmin lid-din qusida husuluhu min ghairi nadharin ila fa'ilihi, ni kila jambo lililokuwa na muhimu katika dini ambalo limetakikaniwa kufanywa bila ya kuangalia anayelifanya ni nani. Aks alfardhu alaini, kinyume na alfardhu alaini ama fardhu aini, kwa sababu fardhu ain ni wajibu ambao kwamba unaangaliwa kila mukallaf ni lazima biainihi wa bidhatihi afanye fardhi kama ile. Mathalan salatu adhuhuri, as-salawatu al-khams al-maktuba, hizo ni lazima ainan kwa kila Muislamu. Lakini fardhu kifaya, unapoambiwa jambo hili ni fardhu kifaya, huwa hakuna lazima kwamba kila Muislamu ni lazima alifanye, la, bali akifanya mmoja katika Waislamu huwa imeanguka kwa Waislamu wengine, lakini asipofanya mmoja madhambi watapata wote, kwa sababu kila mmoja katika nyinyi ni fardhu kifaya kwake yeye. Akifanya yeye itakuwa imeangusha uzito kwa wengine, wa hakadha. Idhan salatu aljamaa ni fardhu kifaya, na ni kwamba ni lazima katika mji wowote ipatikaniwe japo msikiti mmoja ifanye nini, usimamishe salatu aljamaa idharan lishiar, kwa ajili ya kudhihirisha shiari ya Uislamu ambayo iko ndani ya salatu aljamaa. Idhan hiyo ndiyo hukumu ya salatu aljamaa ambayo ni fardhu kifaya. Naam, wa baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba ni sunnatun muakkada kama alivyotaja sahibu alkitab ambaye ni al-Imam Abi Shujaa, anasema wa salatu aljamaa sunnatun muakkada, swala ya jamaa ni sunna iliyokokotezwa au sunna iliyotiliwa mkazo ama sunna iliyosisitizwa zaidi kuliko sunna zingine. Wa ala almamumi an yanwi al-ihtimama duna al-imam. Katika kuswali salatu aljamaa maamuma ni lazima ataje au aainishe kwamba yeye yuwaswali akiwa ni maamuma, au anuie iqtida, ama aseme kwamba yeye ni maamuma. Usiponuia swala ya jamaa kwa upande wako wewe haitofungika, kwa sababu yajibu alaika an tanwiya al-iqtida au an tanwiya al-ihtimam, ni lazima kwako wewe unuie kwamba wafuata. Idhan imamu sio lazima aseme kwamba yeye ni imamu, lakini wewe maamuma ni lazima uainishe kwamba wewe ni maamuma na wewe wamfuata imamu. Mathalan, unapokuja imamu yuko mbele, wakati unanuia unasema kwamba nawaitu usalli fardhu dhuhuri arba'a rak'ati lillahi ta'ala ma'muman, nimenuia kuswali swala ya dhuhuri lillahi ta'ala hali ya kuwa mimi ni maamuma au muhtadiyan, au mimi nimefuata. Idhan ni namna hiyo kwamba maamuma ni lazima anuie al-iqtida, maamuma ni lazima anuie kufuata ili ipate kufungika swala yake na swala ya imamu. Bila ya kunuia kwamba nimenuia kumfuata imamu, swala yako haifungiki na itakuwa ni swala ya munfarid. Wa hakadha. Wa ala al-ma'mumi an yanwiya al-ihtimama duna al-imam, ni lazima juu ya maamuma anuie kwamba yeye wafuata. Kule kufuata kwenyewe baada ya kunuia kwamba waswali, vile vile ni lazima unuie kwamba wewe ni maamuma au unuie kwamba wewe wamfuata imamu ili swala yako jamaa ifungike. Lakini imamu sio lazima aseme imaman, Ni sunna akisema ni sawa, lakini asiposema kwamba yeye ni imamu huwa sio lazima. Ama munfarid, mtu anayeswali peke yake, vile vile sio lazima anuie kwamba yeye ni imamu ama anuie kwamba yeye ni munfarid. Na usalli fardhu dhuhuri arba rakaat lillahi ta'ala, Allahu akbar, huwa imetosha. Naam, wayajuzu an yatamma al-hurru bil-'abdi wal-balighu bil-murahiqi ila akhir al-kalam. Hapa natueleza masala ya kwamba ni nani anayefaa kumfuata nani na ni nani hafai kumfuata nani. Hizi ni suwarul iqtida au suwarul qudwa, ni sura 9 ambazo kwamba zimetajwa katika kitabu cha Safinatun Naja. Inshallah hatutoingia leo kwa sababu wakati umeenda na tukizingilia zitakuwa ni ndefu, hatuweza kuzimaliza. Inshallah kesho tutazungumzia zile sura za kufuata, ni nani anayefaa kumfuata nani, mwanamume kwa mwanamume, mwanamume kwa mwanamke, mwanamke kwa mwanamke, khuntha kwa mwanamume, khuntha kwa mwanamke, mwanamke kwa khuntha, mwanamume kwa khuntha, hakadha. Ziko sura 9 ambazo kwamba inshallah darasa ya kesho tutazungumzia sura kama hizo. Kwa leo tufahamu kwamba salatu jamaa ni jambo muhimu na hukumu yake ni fardhu kifaya, lazima isimamishwe katika mji, ala aqali msikiti mmoja usimamishe au watu fulani wasimamishe salatu jamaa liiqamati shi'ar, kwa ajili ya kusimamisha shi'ar ya Uislamu. Bila ya hivyo itakuwa watu wa mji mzima wamepata dhambi kwa sababu haikusimamishwa jamaa ambayo inaondosha shi'ari katika mji kama ule ambao kuna Waislamu. Wa haya machache, Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran. Jamaa kwako wewe ni mara moja tu, lakini kama umeona umeswali msikiti fulani kisha kuna hafla msikiti mwingine umeenda, watu wamesimama ndio waswali sasa, badala kwamba wewe ukae kipembeni peke yako, afadhali uende na wao unuie qadha kulipa, ama unuie iada kurejelea, kwa sababu wewe kama mwanadamu dhaifu, alhamdulillah swala zote umeswali, lakini unajua ni ngapi zimeharibika, unajua ni ngapi zimekubaliwa. So kurejelea swala unanuia qadha, ya Rabbi, ikiwa kuna swala yangu ya dhuhuri ya nyuma haikusihi, hii iweke mahali yake inshallah, kama hii itasihi, wa hakadha. Wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.